Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe inaendelea kukuletea taarifa mbalimbali na ninayekuletea taarifa hizi ni mimi Shukran Kawogo. Wakazi wa kata ya Mlangali wilayani Ludewa mkoani Njombe wameshukuru serikali kupitia mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga kwa kuwaingiza katika mfumo wa umeme wa gridi ya taifa na kuwapunguzia adha ya mgao mkali wa umeme waliokuwa wakikabiliana nayo hapo awali. Shukrani hizo amezitoa katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika vijiji vinne vya kata hiyo mara baada ya mbunge huyo kufika katika vijiji hivyo, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kupita kijiji kwa kijiji ndani ya jimbo hilo.
Unafanya kama hadithi, unapika na kupakua, unapika na kupakua, halafu unafanya kazi, sio kwamba kwa kusema akafanye fulani. Utakumbuka kwamba kwa hapa Mlangali, hapa Itundu pangu ndio nimesema wana Itundu, muhakikishe kwamba tuwe na hesabu. Tumekuwa na viongozi wengi kama huyu, lakini kuja kila mara kutembelea maeneo ni wagumu, lakini huyu amekuja kutembelea na anazaa matunda. Umeme siku ile tulipokizungumza hapa kulikuwa giza. Leo mniambie kuna giza kweli? Kuna mwanga. Kwa hivi nasema kazi zako sio kwamba za kuzungumza maneno, ni kazi za vitendo. Tunachoomba mtu anayesema hapa kwamba wewe hutapata katika uchaguzi, huyu amelogwa labda. Huyo labda amelogwa kweli, kwa sababu sisi tunachoomba mbunge anayefanya kazi, anazungumza na anatenda na mnapata mafanikio. Sio mbunge ukimchagua anakwenda kukaa huko mpaka utakapofikia uchaguzi ndio anaonekana. Wewe ulikwisha fika, na sasa sisi tuna umeme hapa, ukija hata ikiwa saa 1 ama saa 6 usiku umeme unawaka.
Nataka nikupongeze kwanza kabisa Mheshimiwa Mbunge. Tunakushukuru sana kwa kazi unazozifanya. Umeacha mambo yako ya kifamilia, unatujali sisi wananchi wa wilaya ya Ludewa. Mungu akubariki sana na Mungu akupiganie. Kwanza kabisa tunakushukuru kwa kutuletea umeme. Umefanya kazi kubwa sana. Na mimi kwanza ni msumbufu sana. Hadi saa 8 usiku na kutumia message. Wewe sio mgumu wa kujibu, unatujibu. Uko kwenye group la Wanaligumbilo, tunachati na wewe kwa muda wote huu. Kwa maneno yangu natamka mbele ya uwanja huu. Mungu akubariki, tutakupigania 2025, 2030. Kama hapa yuko mtu yoyote mpinzani anataka kukupiga chini, apigwe chini yeye, sio wewe.
Hizi tunaona kabisa gredi ya taifa, naona na TANESCO wako hapa wanaendelea kubadilisha nguzo na nyaya zinasukwa na umeme naona unawaka masaa 20. Hongera sana bungeni, unafanya kazi vizuri, unafanya kazi vizuri sana mheshimiwa.
Ndugu Mheshimiwa Mbunge Joseph Kamonga, hatuna budi tutoe shukrani zetu za dhati kwa yote uliyoyafanya katika wilaya hii. Nasema asante sana. Pili, naomba nipelekee salamu kwa Waziri Haule, yule siku zile tulimwita Haule kule Mgahawa, ndio alituahidi kwamba umeme huu utakuja kuwaka masaa 24, na kweli tumeona unawaka masaa 24. Tupelekee salamu zetu za asante. Tatu, napenda kutoa salamu kwa Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyotupigania sisi wa Tanzania. Kweli wanawake tunaweza, tumemwona mwenzetu anafanya kazi vizuri, hata sisi tunaweza.
Na Mheshimiwa mbunge wa wilaya ya Ludewa, wewe ni mtetezi na ni mwokozi, wewe ni mraibu uliyeivusha watu katika bahari ya Shamu, na kupongeza sana kwa mambo unayoyafanya. Mungu akubariki sana. Tena mimi kwa umri huu angekuwa Mungu anaonekana, ningemwambia anirudishie nyuma umri wangu nifaidike na ubongo wa Kamonga. Nasikitika sana, ninaenda hivi aliyoyaongea hapa yote, ninasema kwamba kama ningelikuwa na uwezo na wajukuu zangu na afu wangelikuwa wengi wakafaidika na ubongo wa Kamonga. Mungu akubariki sana.
Kata hiyo ni miongoni mwa kata sita zinazounda vijiji 20 vilivyokuwa vikikabiliwa na adha hiyo kwa zaidi ya miaka 7 kutokana na kuunganishwa na mradi wa umeme wa maji wa kampuni ya Madope Hydropower inayomilikiwa na Kanisa Katoliki jimbo la Njombe, ambapo umeme huo ulikuwa ukizalishwa kwa kiasi cha megawati 1.7, lakini uliokuwa ukitumika kwa wananchi ni 0.3 pekee, na kupelekea kuwepo kwa mgao huo, kama anavyoeleza hapa mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga, sababu za kutumika kwa umeme mdogo ili hali uzalishaji wake ni mkubwa.
Nikamshawishi waziri wa nishati Mheshimiwa January Makamba aje, alikuja Lugarawa, namshukuru sana. Alifanya mkutano pale, akaahidi kurekebisha. Ile waziri alipokuja aliunda timu ya wataalamu, walizunguka maeneo yote, wakagundua ule umeme una dosari kadhaa. Moja, ule mtambo yule aliyoutengeneza alikuwa ameudhibiti usitoe umeme wote megawati 1.7, ulikuwa unatoa kilowati 2 na kidogo, ndio maana umeme ulikuwa hautoshi. Umeelewa? Yule aliyeuza mtambo anaitwa Zeko, huko huko Ulaya, anaingia kwenye kompyuta anaweka namba za siri, ili hata akitaka kuzima mtambo akiwa kule anaweza. Sie katengeneza. Kwa nini? Kaja kutafuta sababu, ikaonekana yule Accra, wale wazungu waliojenga mradi hawakumlipa fedha zake zote, alikuwa na wadai milioni 100. Kwa hiyo Madope nao hawakujua, kwa hiyo Madope nao hawana kosa. Haya mambo yanajulikana baadaye. Kwa hiyo tukashauri sasa, ili kumaliza kero kwa wananchi, Madope andikeni barua, kabidhini mradi serikalini, nyinyi bakieni na mtambo, zalisheni umeme. TANESCO watafunga mita pale, watanunua umeme wenu, lakini kazi ya kuwahudumia wananchi itafanywa na serikali. Sasa ile barua mpaka ninapozungumza ilikuwa bado haijaandikwa. Mwezi wa pili tulifanya mkutano hapo na mkurugenzi wa usambazaji wa umeme anaitwa Nangali, hata asubuhi nilikuwa naongea naye, akaahidi mwezi wa tatu umeme utawaka. Huku tunaendelea kuwashawishi kampuni ya Madope waandike ile barua. Waziri akaleta fedha mwezi wa pili milioni 1.5. Mtu wangu wa habari anaitwa Bosco akaiandikia kwamba fedha zimekuja, lakini sasa wanapotaka kuzitumia, Jumuiya ya Ulaya ambao walifadhili ule mradi wakasema serikali isipore mradi kwa nguvu. Mnaelewa eh? Isipore mradi kwa nguvu. Haya, wakasema basi tuchukue hizi hela tuingize kwenye kampuni ya Madope. Wakaguzi au wa CAG wakasema hapana, hiyo ni kampuni binafsi, ikipata faida wanagawana wale wenye hisa, na hizi hela mnaweza kuweka kwenye kampuni binafsi ni kodi za Watanzania, itakuwa Richmond. Umeelewa eh? Kwa hiyo fedha zimebakia pale mkoani. Kwa hiyo nimeomba kukaa na bodi ya Madope waridhie wazo langu na ushauri wetu kwamba wakabidhi mradi, kazi ya kusambaza umeme ifanywe na serikali. Wao tunawashukuru, nia yao ilikuwa njema kabisa, malengo yao yalikuwa mazuri, lakini bahati mbaya kumetokea nini? Matatizo.
Mbunge huyo anaendelea na ziara hiyo aliyoianza mnamo Julai 7 mwaka huu akiwa na lengo la kuvifikia vijiji vyote 77 vya jimbo hilo kwa kutoa mrejesho wa aliyoyafanya sambamba na kupokea changamoto, ambapo mpaka sasa tayari amekwisha tembelea vijiji 17 kati ya 77 ambavyo ni Madilu, Ilawa, Ilininda, Manga, Mfalas, Iwela, Madope, Mangalanyene, Luvuyo, Masimbwe, Mkiu, Kiombo, Lupanga, Utilili, Lusala, Ligumbilo, Lufumbu, Mlangali na Itundu.